Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote napenda kutumia nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukutana hapa leo katika tukio hili adhimu tukiwa na afya njema. Nitumie nafasi hii pia kukushukuru wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri kwa kukubali ombi letu la kuwa mgeni rasmi katika hafla hii ya kumwaga Mheshimiwa Balozi Dr. Martin Lumbanga ambaye siku chache zijazo atamaliza muda wake na kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya PPRA baada ya kuitumikia kwa miaka 9 mfululizo. Ninaamini una majukumu mengine mengi muhimu kwa taifa letu, hasa katika kipindi hiki ambapo utekelezaji wa bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2022/23 ndio kwanza umeanza. Lakini umeona pia umuhimu wa kulipa kipaumbele tukio letu. Kwa kweli tunashukuru sana na asante sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie nafasi hii pia kumshukuru Mheshimiwa Balozi Dr. Lumbanga kwa namna alivyoiongoza mamlaka yetu ya PPRA katika kipindi chote hicho cha miaka 9. Chini ya uongozi wake, PPRA imekuwa na mchango mkubwa sana katika maendeleo ya taifa, hasa katika usimamizi wa shughuli za ununuzi wa umma nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie nafasi hii pia kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kumteua Dr. Leonarda Mwagike kuwa mwenyekiti mpya wa bodi ya wakurugenzi ya PPRA kuanzia tarehe 21 Julai mwaka 2022. Lakini nitumie pia nafasi hii kumpongeza Dr. Mwagike kwa kuteuliwa kuwa mwenyekiti mpya wa bodi ya wakurugenzi ya PPRA. Hongera sana Dr. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa namna ya kipekee kabisa nitumie nafasi hii kumshukuru tena Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuniteua kuwa afisa mtendaji mkuu wa PPRA tangu tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 2022. Kwangu mimi uteuzi huu nimeupokea kwa unyenyekevu na ari kubwa ya kumsaidia Mheshimiwa Rais wetu na serikali yake kutimiza matarajio yake katika sekta hii ya ununuzi wa umma ambayo ipo chini ya usimamizi wa wizara yako Mheshimiwa Waziri. Kwa dhati kabisa ninaahidi sintamwangusha Mheshimiwa Rais pamoja na wewe mwenyewe na nitakuwa imara katika kusimamia na kutekeleza majukumu yangu kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu kwa kushirikiana na timu yangu ya management na watumishi wa PPRA chini ya usimamizi wa bodi yetu ya wakurugenzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sintamshukuru na kumpongeza mtangulizi wangu aliyekuwa afisa mtendaji mkuu wa PPRA Dr. Irene Isaka ambaye amepata bahati ya kuwa mkurugenzi wa huduma za jamii katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Nafasi aliyoipata Dr. Irene ni bahati kubwa sana kwa Tanzania na ninaamini ataipeperusha vizuri bendera ya nchi wakati wote atakaokuwa anatekeleza majukumu yake mapya. Kwa taarifa nilizozipata tangu nimeanza kazi yangu PPRA, nimebaini kazi kubwa iliyofanywa na Dr. Irene katika kipindi cha miezi michache aliyotumikia nafasi ya afisa mtendaji mkuu na nami nitajitahidi kuendeleza pale alipoishia kwa kasi na ari zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa utangulizi huo nadhani hata wewe mwenyewe umeshuhudia namna ambavyo tukio hili la leo ni muhimu sana katika historia ya PPRA kwa sababu kuu tatu. Kwanza ni tukio la kumwaga Mheshimiwa Balozi Dr. Lumbanga, kiongozi wetu ambaye mchango wake katika kulitumikia taifa hili kwa uzalendo na uadilifu ni wa kupigiwa mfano. Pili, tukio hili linatumika kumtambulisha mwenyekiti mpya wa bodi ya wakurugenzi ya PPRA Dr. Leonarda Mwagike kwa wajumbe wenzake kabla hajaanza rasmi utekelezaji wa majukumu yake tarehe 21 Julai 2022. Tatu, hii ni mara yangu ya kwanza kwangu mimi kukutana na bodi yetu ya wakurugenzi ya PPRA tangu nilipoteuliwa kuwa afisa mtendaji mkuu wa mamlaka hii, nikiwa ni Mtanzania wa tano kuteuliwa kushika nafasi hii. Nitumie nafasi hii kuwashukuru wenzangu walionitangulia ambao ni Mhandisi Dr. Ramadhani Mlinga, marehemu Mhandisi Dr. Laurent Shirima, marehemu Mhandisi Leonard Kapongo pamoja na Dr. Irene Isaka. Ninaahidi kufuata nyayo zao, lakini kwa kasi, nguvu na ari zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya utangulizi huo, Mheshimiwa Waziri, siku chache baada ya kuteuliwa kuwa afisa mtendaji mkuu wa PPRA, nilibahatika kufuatilia mjadala wa bajeti bungeni na hasa bajeti kuu ya mwaka wa fedha 2022/2023 ambayo uliiwasilisha wewe mwenyewe Mheshimiwa. Katika hotuba yako ulisisitiza sana azma ya serikali ya awamu ya sita katika kubana na kuondoa matumizi yasiyo ya lazima, na uliahidi kuwa eneo la ununuzi wa umma ni kati ya maeneo ambayo yataangaziwa macho kwa karibu zaidi, hususan kwenye ununuzi wa matengenezo ya magari ya serikali, mafuta na gharama za utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Aidha, Mheshimiwa Waziri, nilipoteuliwa tu nilipata bahati ya kukutana na baadhi ya viongozi wangu wa Wizara ya Fedha na Mipango na walinionyesha imani yao kwa PPRA kuisaidia serikali kuokoa kiasi kikubwa cha fedha zinazotumika kwenye ununuzi na kuhakikisha serikali inapata thamani halisi ya fedha. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kutimiza azma na matarajio haya ya serikali, napenda kutumia nafasi hii kukuahidi na kukufahamisha kuwa tayari PPRA kwa kushirikiana na taasisi nyingine tumeshaanza kuchukua hatua kadhaa ambazo tunaamini zitasaidia serikali kuokoa fedha nyingi kwenye ununuzi wake. Hatua hizo ni pamoja na: moja, kuhakikisha ununuzi wa bidhaa na huduma unazingatia bei ya soko. Na hapa Mheshimiwa Waziri, nikufahamishe kwamba tupo katika hatua mbalimbali za kuweka bei elekezi kwa bidhaa na huduma mbalimbali. Pili, kuondoa ukiritimba kwenye ununuzi wa magari ya serikali ili kuiwezesha makampuni mengi zaidi kushindana katika kununua magari hayo au kununua moja kwa moja kwa wazalishaji. Mheshimiwa Waziri, kwa sasa tunaamini kuwa gharama kubwa za ununuzi wa magari yanayotumika zaidi serikalini zinatokana na kuwepo kwa wakala mmoja tu hapa nchini. Tatu, kujenga upya mfumo wa ununuzi kwa njia ya mtandao, yaani TANEPS. Kupitia kazi hii tunatarajia mfumo huu utawezesha kuwekwa kwa bei elekezi za bidhaa na huduma mbalimbali zinazotumika serikalini, kupunguza muda wa gharama za kuendesha michakato ya zabuni na kuondoa urasimu katika mchakato wa ununuzi. Pia kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha na Mipango tutahakikisha kuwa michakato yote ya ununuzi inafanyika kupitia mfumo wa TANEPS ambao utaunganishwa na mfumo wa malipo serikalini, yaani MUSE, ili kuzuia malipo kwa ununuzi utakaofanyika nje ya mfumo wa TANEPS. Na mwisho, kuimarisha kazi ya ufuatiliaji na ukaguzi wa shughuli za ununuzi zinazotekelezwa na taasisi nunuzi kwa kuwa na mifumo na vifaa vya kisasa kwa ajili ya kazi hiyo.